Na kupata vyema kutoka upande huu mwingine wa studio. Naam, mpenzi mtazamaji, labda nikueleze tu kwamba leo ni siku maalum katika chuo kikuu hiki cha Moi, kwani siku ya leo kutakuwa kunayo ibada ya misa ambapo itakuwa inafanyika katika uga huu wa Pavilion Ground. Na labda mpenzi mtazamaji, nikuulize tu ibada hii ya misa ni mambo gani ambayo yatakuwa yanazingatiwa katika maombi haya maalum? Kwa kiduchu tu mpenzi mtazamaji, nikapate kukujuza kwamba maombi haya yanajumlisha tu baadhi ya matatizo ya wanagenzi wa chuo kikuu cha Moi, kwani imebainika wazi kwamba wengi tu wa wanafunzi hupoteza maisha yao kadri wanavyoendelea na taaluma yao. Hivyo basi, halmashauri ya shule imeonelea kuitenga siku hii iwe maalum kwa wanafunzi wa chuo hiki cha Moi, kwa maana hivyo basi kwamba kutakuwa na maombi, watakuwa wanaombea tu matatizo, kwa baadhi tu ya matatizo kama hivyo vifo vya mara kwa mara na matatizo tu ambayo huwakumba wanafunzi wa chuo hiki cha Moi. Na hivyo labda nikujuze tu kwamba mpenzi mtazamaji, kutakuwa kunao maaskofu ambao watahudhuria misa hii na vile vile mashehe ambao vile vile watakuwa wanawakilisha ile dini ya wenzetu wa Kiislamu. Na kama unavyoona nyuma yangu kunao wanakwaya ambao kwa sasa wanapasha sauti zao misuli ili baadaye wakaweze kuwatumbuiza baadhi ya waja ama baadhi ya wanafunzi ambao watakuwa watahudhuria hafla hii. Na vile vile ukiangalia upande wangu wa kuke kunayo maandalizi ambayo ukiangalia kuna viti bado vinapangwa pale, na ukiangalia upande wangu, ukiangalia vizuri kule upande wangu mbele kule ndiko ambako maaskofu na wale washikadau mbalimbali ambao watahudhuria hafla hii watakuwa na keti kule. Na kwa sasa ukiangalia upande huu pia kunavyo viti, na labda nikujuze tu, takwimu zangu zinaniambia hafla hii itahudhuriwa na baadhi ya wanafunzi takriban 20,000 ambao wanafunzi hawa itakuwa ni wanafunzi wa chuo hiki cha Moi. Na vile vile mpenzi mtazamaji, kwa sasa nitakuwa nakurudisha studioni, lakini nataka nikujuze tu kwamba hafla hii jinsi ambavyo itakuwa inaendelea, tutakuwa tunakujuza ni mambo gani ama ni yapi ambayo yanaendelea. Naam, kwa sasa nakurudi. Na mpenzi mtazamaji, kwa sasa acha tukaongee tu na baadhi ya waja ambao wamehudhuria hafla hii ili tukapate kusikia kutoka kwao ni mambo gani ambao wanatarajia kutokana na ibada hii ambayo itafanyika, ambayo itakuwa inang'oa nanga tu muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu.
Sasa Naitwa Kibwana Juma.
Jina lako nani? Ndio.
Ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Moi na pia ndio chairman ama mwenyekiti wa chama cha Waislamu kijulikana kama MUMSA, Moi University Muslim Student Association. Na siku ya leo tumekuja katika maombi, maana sote ni waja ya Mwenyezi Mungu na tunahitajia Mwenyezi Mungu kutusaidia katika mambo yetu. Sasa ni ibada ambayo kwamba inahusisha waumini wa dini zote, dini ya Kikristo, ya Kiislamu na pia madhehebu yote ya Kikristo, Katoliki, ya Kiprotestanti na yote. Sasa ni siku nzuri na ni idea mzuri ambayo kwamba inajumuisha waumini wote kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu siku kama hii, ndugu zangu.
Labda maombi haya yatakuwa yanalenga nini hasa?
Sasa jambo kuu linalolengwa hapa ni katika chuo chetu ni kwamba tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwa kweli. Alafu pia kumekuwa na majanga tofauti tofauti, wanafunzi wanatuacha. Sasa ni kuondoa yale za kuwa ni mapepo yametokezea, kujenga ule pia ni kujenga udugu pia baina yetu waumini wa dini tofauti tofauti. Ndio.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, kama venye ambavyo umesikia kutoka kwa mwanafunzi huyu wa chuo kikuu cha Moi kwamba ameeleza tu kwa kina na ameeleza tu vizuri kwamba ibada hii itakuwa tu yanajumlisha matatizo ambayo yanakumba wanafunzi hawa. Na kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, nitakaa tu na kujuza ni yapi ambayo atakuwa anaendelea katika misa hii. Naam.